Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangala TV. Hii ni chaneli sahihi kabisa na kipekee inayokupa update za kimichezo kwa 100% kabisa. Ni chaneli yenye ubora wa hali ya juu ambao kazi yetu sisi ni kukupa taarifa zinazojiri ndani na nje ya nchi kwa muda sahihi kabisa. Endelea kuwa nasi kwa update zetu nyingi na nzuri tulizokuandalia. Kama bado hujasubscribe, unaweza kuanza sasa ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zetu nyingi na nzuri toka kwetu. Asante wewe ambaye umekuwa mwanafamilia moja kwa moja ukiendelea kutufuatilia ama kuisapoti Mangala TV, kwa maana wewe ndio kila kitu kwetu sisi. Bila ya wewe sisi si kitu. Dondosha komenti yako hapo chini, tuambie unatupata ukiwa wapi ama unaipata ukiwa nchi gani. Jambo moja basi kabisa kubwa ambalo mimi nakusihi ama nakupaswa wewe uliangalie ama ulifuatilie ni kwamba klabu ya Simba FC ikiwa imepata matatizo makubwa huko nchini Uturuki. Klabu ya Simba FC ambayo imeweka pre-season yao nchini Uturuki rasmi, hoteli yao ikivamiwa na watu wasiojulikana na kufanyiwa vurugu. Ahmedally, msemaji wa klabu ya Simba, akiweka wazi namna klabu hiyo ilivyovamiwa nchini Uturuki na kufanyiwa vurugu. Tunaambiwa baadhi ya wachezaji wakipata majeruhi makubwa kabisa ambayo yamepelekea kuumia. Tukio hilo la ajabu lililofanyika hotelini hapo ikiambiwa ni hujuma ama fitina tu za Waturuki wenyewe ama kikundi cha wahuni ambacho kimeamua kuwaharibia ama kuwachafua klabu ya Simba. Vurugu hizo ambazo zimepelekea baadhi ya vifaa kuvunjika vya klabu vya Simba ikiwemo kamera wanazotumia waandishi wa habari kwa ajili ya kuchukulia matukio. Vurugu kubwa ambazo zimetokea katika vyumba pia vya kubadilishia nguo vya wachezaji. Tunaambiwa Ahmedally, balozi nchini Tanzania, tayari ameshafika nchini Uturuki kwenda kuangalia hotelini hapo nini kilichojiri ama nini shida kubwa mpaka mambo hayo yote kutokea ndani ya klabu ya Simba FC. Nini shida?